Tunasafiri na wachezaji 24. Technical staff 14, jumla 38. Kwa hiyo zinabaki siti kama 240 fulani hivi za watu wengine. Lengo letu ni kuondoka na ndege full. Mpaka sasa bado sijapata idadi kamili ya watu wangapi wanaosafiri. Maombi ndio yamekuja yanapokelewa hapo na tunakwenda ubalozini kwenda kufuatilia masuala ya visa. Of course kuna hiyo changamoto kidogo sababu muda umeisha na safari ni kesho. Nadhani idadi kamili tutaitoa kesho, leo siku kabla safari haijaanza, ya kwamba ndege imebeba abiria wangapi kwenda nao Morocco. Swali la pili, hali ya kikosi iko shwari na uzuri, jana tumeiona timu ikicheza dhidi ya KMC. Wachezaji wetu wote wako vizuri. Inspector Karabwa Shamo alikuwa na maumivu kidogo, lakini kwa mapumziko aliyopewa na hizi siku kabla ya kuelekea mechi yetu ya Berkane atakuwa ameshakaa sawa. Maana yake ni kwamba hakuna mchezaji ambaye atakosa mchezo huu. Hata Joshua Mutale naye anaendelea vizuri kabisa. Hii maana yake ni kwamba tuko tayari kuwakabili wapinzani wetu. Saikolojia iko ya namna mbili. Iko ambayo mtu anaanza nao yeye mwenyewe, alafu kuna saikolojia inayokuja from external. Kwa sasa wachezaji wetu wapo vizuri kisaikolojia kuanzia wao wenyewe, kwa sababu naturally mchezaji mpira yoyote akifika fainali saikolojia yake huwa inaongezeka na kuimarika maradufu, kwa sababu anajua na kwenda kuchukua ubingwa. Kwa hiyo tuko vizuri kwenye upande huo, kwa sababu wachezaji wetu wenyewe wanaitaka fainali na wanataka ubingwa. Ameuliza pale muulizaji kwamba Simba na mashabiki wengi, kama itatokea Benjamin Mkapa itajaa mapema, tutakachokifanya ni kuandaa big screen katika maeneo mbalimbali ya jiji la Dar es Salaam, au kama kuna mtu atahitaji kuandaa big screen katika mtaa wake, sisi tutafanya kazi ya kumsupport kwa kumtangazia aweze kufanya hilo, lakini ni mpaka Benjamin Mkapa iwe imejaa. Ikijaa Benjamin Mkapa katika maeneo mbalimbali ya wazi, tutaandaa big screen, watu waende wakaiangalie Simba yao tarehe 25.